Cereals. Najua watu wengine hawataki kuuzia cereals, hiyo ni sawa, lakini tutakukaishia mahindi na kutukupatia mahindi yako uende ung'ang'ane mahali unataka kuuza, tafute mtu ya kuuzia, lakini tutanunua kama unataka kutuuzia. Mambo ni soko huru, si namna hiyo? So na ukitaka storage, tuko na storage ya karibu 20 million bags. Mnisikize tena vizuri, unaweza kukausha mahindi yako ulipe 70 bob na tukupatie storage pale kwa cereal, unalipa shilingi 10 kwa mwezi kwa gunia moja. Ukitafuta soko uhangaike, utafute utafute huyu, tutakupatia kitu inaitwa warehouse receipting. Tunakupatia receipt ya kuonyesha uko na magunia 100 ama 200 ama 70 ama ngapi, utafute soko, si ndio? Ukishindwa kupata soko, tutakungojea hapo tu, utakuja kutuuzia. Hii mnanielewa? Tunataka kuwapanga vizuri. Ile kitu hatutaki ni wewe umeng'ang'ana shambani, umezalisha mahindi, alafu inakuja inapotea barabarani kwa sababu unajaribu kuanika huko kwa barabara, inanyeshewa, unapata losses. We are going to use government facility. Alafu mwisho wa mwezi huu wa 11, tulichelewa kidogo kwa sababu ya mambo ya budget, tumenunua dryers zingine 100 ambaye ni mobile. Sasa tutaleta dryers kama ni Kapseret huko, tutaleta dryer ingine mahali kona fulani, utakuwa unakausha hapo mahindi yako, kama ni magunia 100 unaweka kwa dryer, unalipa, hiyo, unaenda kufanya biashara yako. Tunaelewana? Lakini ile ya mnataka kutuuzia, na kutuuzia si lazima, si ndio? Tunanunua na 4000, lakini ukipata 5000 enda uza mali hiyo. Ukipata 5000 there is no problem. Hakuna mtu atakulazimisha ati lazima uuze hapa. Si mahindi ni yako, ulipanda na mtu, si ulijipanga mwenyewe? So nginyoru chi nekalulinen 6,000 itesetai ko ngikwaman ami yu ak 4000, so si namna hiyo. Ile kitu hatutaki ni exploitation ya farmers. Hatutaki wakulima wauze mazao yao kwa hasara. So we'll provide the floor price ya 4000, lakini you're free to sell to the open market whatever the price you get. Vile vile tumesema ya kwamba mbolea tunapatiana kwa mkulima, tunapatiana kwa mkulima. Brokers na watu wa katikati hapa tumesema waondoke, na si tuliregister this year. Nimefurahi sana, kila mkulima alipata message kwa simu yake kwamba mbolea yako iko tayari, ni magunia 4, magunia 20, gunia 50. Si mulipata hamukupata? Si mulipata? Kila mtu unaenda unachukua mbolea yako unasonga mbele, hakuna mtu ya kusumbuana hapa katikati. So tunataka tuendelee hivyo. Kulikuwa na wakora walikuwa wanajaribu kidogo kidogo hapo, walijaribu kufanya nini nini, lakini hawa nimewashika, nimewaweka ndani. So there is no problem. Wale walikuwa wametuzoea mbeleni. Kuna mtu mwingine hapo Ziwa alikuwa anajaribu Kiingereza Kiingereza. Kulikuwa na mwingine sijui alienda hapa Kabandan hapa Mosoriot, kaenda kana Kiswahili Kiingereza Kiingereza, nikamshika nikamweka ndani. Hakuna Kiingereza tena hii story. Ile mbolea unapatiwa ni ya shamba yako. Mambo ya kufanya biashara na mbolea ya serikali no. Sijui kama tunaelewana. Na hata nyinyi tunataka mtuambie, mkiona mtu anajaribu Kiswahili Kiswahili, oh, atinye kwa ingi kole hapana, hiyo story no. So tunataka tuendelee namna hiyo. Vile vile maneno ya maziwa ni vile tumeongea leo na waheshimiwa wetu hapa, tunataka tupange vizuri, na hapo kwa dairy ndio bado nimeongea juzi na processors, bado iko kombo kombo kidogo, lakini tunanyorosha mpaka mkulima apate haki yake. Ile tumesema 50 shillings kwa mkulima Tunataka ikae hapo. Tunajua saa zingine kuna Kiswahili Kiswahili, lakini nataka processors wasikie mimi. 50 shillings iende kwa mkulima. Mnaweza kufanya biashara ingine kutokea hapo tukienda mbele. Na tuko na mkutano tena, nilifanya mkutano Nakuru, tutafanya mkutano ingine until we make sure farmers get their rightful share. Tumeweka pesa tena kwa budget ya mambo ya kahawa. Tuhakikishe ile Kiswahili imekuwa kwa sekta ya kahawa tunainyorosha ili mkulima apate bei ya sawasawa ya mazao yake and all the other crops. Kilimo ni ya muhimu and we will deal firmly, decisively.